Nikifika nyumbani Aisha.
Mama, kuna nini?
Kama unavyoona hali yake mwanangu. Ndio hivi.
Nini kinaendelea? Eti Mwamini.
Kuna nini zaidi ya wanawake wawili kuleta michezo ya kila siku? Hawaamini kama watu wako imara. Wanavuta makaburi yao wenyewe.
Wewe Mwamini unaongea ujinga gani? Nitakuchocha mimi macho yako hayo. Mjinga wewe.
Ili niwe kama tai au?
Mama, tutazidi kulizungumzia hili mpaka lini?
Mpaka atakapomkuta maafa tukose pa kulilia.
Jamani, mgonjwa ndio huyu. Mimi sio agenda kwenu, tafadhalini. Tena tafadhalini sana.
Sasa huyu anaweza kujiongelea. Inabidi umuongelee wewe kwa niaba yake.
Mashunda, hilo gari limefikia wapi kwanza? Naona mnanichanganya tu hapa.
Si tumezungumza naye hapa, amesema yuko njiani anakuja.
Hivi mtu unamrudishaje hivi na hali hii kwa wanawe? Ila mama wewe una uoga wewe.
Ni mle nyama kwa hiyo.
Ikibidi. Na sisi unapitaje naye hapo bila kuimbwa na watoto wa mumeo?
Hao kati yao hakuna anayeogopa yoyote yule.
Kwani hii hali imetokea saa ngapi?
Usiku mkubwa wa saa 8.
Wetabu, hebu mshike miguu.
Ongea. Haya, gari hilo. Tumbebe.
Kate bwana.
Nikirudisha nyumbani Aisha.
Mama, kwani kuna nini?
Kama unavyoona hali yake baba.
Nini tatizo eh? Eti Mwamini.
Kuna nini zaidi ya michezo ya kila siku ya wanawake wawili? Hawaamini kwamba watu wako imara, wanavuta makaburi yao wenyewe.
Mwamini unaongea ujinga gani? Nitakuchocha kidole cha macho mimi, mjinga wewe.
Ili niwe kama tai au?
Mama, tutazidi kulizungumzia hili mpaka lini?
Jamani, mgonjwa ni huyu. Mimi msinigeuze kuwa ajenda. Tafadhalini sana tena.
Sasa unavyomuona huyu anaweza kuongea, ndio uongee wewe kwa niaba yake.
Wewe Mashunda, hilo gari limefikia wapi?
Si tumezungumza naye hapa mbele yako, amesema yuko njiani.
Hivi unamrudishaje mtu hivi kwa wanawe akiwa na hali hii? Ila wewe mama una uoga wewe. Hivi unamrudishaje mtu akiwa na hali hii kwa wanawe? Ila mama wewe una uoga wewe.
Ni mle nyama kwa hiyo?
Ikibidi. Na sijui unamtoaje hapo. Na sijui unamtoaje hapo nje bila kuimbwa na watoto wa mumeo.
Hao kati yao hakuna anayemuogopa yoyote yule.
Kwani hii hali imetokea saa ngapi?
Usiku mkubwa tu wa saa 8.
Wetabu, hebu mshike miguu.